Moyo ndiyo nyumba ya hisia, na karne ya 21 inasemekana ni karne ya emotional intelligence. Yani, it is not what you think, it is how you feel. Kwamba mara nyingi vitendo vyetu vinatokamana na hisia zetu, sio fikra zetu. Kwa hivyo kukilinda kile chombo kilichojenga hisia ni muhimu sana katika maisha yetu, na huo ndio moyo, kwamba moyo unabeba hisia zetu. Emotions zetu haziko katika ubongo, emotions zetu ziko katika moyo. Moyo ndiyo nyumba ya hisia, kupenda, kuchukia, kuona wivu, kukasirika, kufurahi. Hisia zote hizi zinapatikana katika moyo. Kwa hivyo kuulinda huu moyo ni kulinda hisia zako. Be careful. You got to be careful. Lazima uwe na hadhari na fikra zako, kwa sababu zile fikra baada ya kupitia level za kufikiria huwa zinalundikana katika moyo kama hisia, na hizi hisia ndizo vitu vinavyo baadaye kukupa energy ya kutumia mwili wako kufanya vitendo, aidha vizuri ama vibaya. Na hivi vitendo ndio baadaye vinakuwa katika mkusanyiko wa kutoa sifa zako, wewe ni mtu wa aina gani, na sifa zako ndizo zinazojenga tabia zako, wewe utakuwa unafanya amali aina gani, na sifa zako na tabia zako ndizo zinazoamua mwisho wako utakuwa mwisho wa aina gani. Siku ambayo hakuna kitu kitakachokusalimisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kalbu salim.